Lakini vile vile alimpongeza naibu spika na akaenda mbali zaidi pia, kwa sababu naibu spika aliingia kama mbunge wa kuteuliwa, lakini sasa hivi ni mbunge ambaye amesimama kwenye jimbo na akashinda. Kwa hiyo sisi hii kama wanawake kwa kweli tumeona itakuwa si busara likapita bila kusema, kwa sababu sisi kama wanawake ambao tunatoka kwenye tasnia ya uongozi kwa maana ya ulingo tumeguswa sana kwa namna ambavyo mheshimiwa ametambua na kuthamini mchango wetu. Lakini vile vile tunaipongeza Tume ya Uchaguzi kwa maana jinsi ambavyo ilishirikisha wadau na jinsi ambavyo ilifanikisha uchaguzi mpaka kukamilika kwake. Na kama tunavyojua uchaguzi huu ulitumia fedha za ndani, kama ambavyo Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake alisema walikuwa wametenga bilioni 331, lakini zilikuwa zimetumika bilioni 262. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani viongozi ambao waliwapa dhamana kwenye Tume ya Uchaguzi wamefanikisha hilo zoezi, na labda hizo pesa zimebaki zinaweza zikaendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo tunaona kwamba mchakato umekwisha na tume imejitahidi kuhakikisha kwamba kila kitu kilikwenda sawa sawa. Na zaidi ya yote, katika mwaka huu kitu ambacho kilitugusa zaidi kama wanawake, kwa sababu kama ambavyo tulisema sisi tuna wanachama wenzetu ambao ni wanawake wenye mahitaji maalum, wanawake wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nchi yetu ilitumia karatasi ile ya maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo hii kwa kweli tunaona kwamba Tume ya Uchaguzi ilikuwa imejitahidi pamoja na mambo mengine. Hakika tunastahili kuwapa pongezi kwa sababu angalau wenzetu mwaka huu kwa mara ya kwanza wamepiga kura wao wenyewe bila kumtegemea mtu mwingine aweze kuwapigia kura. Kwa hiyo tunampongeza mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji Mstaafu Mheshimiwa Jaji Mstaafu Semistocles Kaijage na makamu wake Hamidi Mahmud Hamidi. Vile vile tunampongeza mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ambaye pia ni Dr. Wilson Mahela na watendaji wote wa Tume ya Uchaguzi kwa namna ambavyo walitufanya sisi kama Watanzania tuone kwamba hakika tulijipanga katika kipindi cha miaka 5, lakini hatimaye zoezi limeweza kufanikiwa. Lakini tukija kwenye hotuba ya Rais, kama ambavyo amesema kwenye kipaumbele chake kwamba katika miaka 5 atajitahidi kuendeleza na kudumisha tunu za taifa letu, yaani suala zima la amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sisi kama wanawake kwa kweli tunaona haya tukiyashika na kuyadumisha kama ambavyo mkuu wa nchi amesema kitakuwa ni kipaumbele mbele chake. Kwa kweli tunaona katika masuala mazima ya amani, tukiendelea kufanya maendeleo tutaweza kuyafikia, kwa sababu amani na utulivu ndiyo msingi wa maendeleo makubwa ya nchi yetu, ambayo kama taifa tumeazimia kulipeleka taifa letu kwa kushirikiana na kiongozi wetu mkuu wa nchi, kulipeleka taifa letu mbele ili na sisi tuwe ni nchi angalau inayoweza kujitegemea kiuchumi. Ni majukumu yetu kama wadau na hasa sisi wanawake kuiendeleza hii tunu ya amani kwa gharama zozote. Tuko tayari na tunamwahidi Rais kwamba sisi kama wanawake tutaendelea kulinda misingi ya amani, kwa sababu lengo letu ni kupata maendeleo. Sasa hatuwezi tukawa tunayataka maendeleo lakini msingi wa amani tukauacha ukatetereka. Kwa hiyo sisi tunaahidi kama wanawake na kama wanawake ambao tunatoka kwenye tasnia ya uongozi kuendelea kuhudumisha msingi huu wa amani ili nchi yetu iweze kufikia kwenye maendeleo zaidi. Na kama tunavyojua nchi yetu ni kisiwa cha amani, tunaamini kabisa yote haya yanawezekana. Lakini vile vile amesema kwamba ataongeza ruzuku katika mikopo ile ya elimu ya juu ili iweze kuwanufaisha wadau wengi zaidi wanufaike na ile mikopo. Lakini tukija kwenye suala hilo hilo la elimu, Mheshimiwa Rais amesema wataboresha miundombinu kwenye suala zima la elimu, ambayo sisi kama wanawake tunaona ni fursa kwetu, kwa sababu amesema wataboresha katika masomo ya sayansi na hisabati. Na amekwenda mbali zaidi, Akasema watajenga shule ya sekondari moja kila mkoa kwa ajili ya masomo ya sayansi kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Sisi kama wanawake kwa kweli tunaona hii itafungua milango zaidi, kwa sababu italeta fursa ya wanawake wengi kuwa na utaalamu wa sayansi, kwa sababu watakuwa wamewezeshwa kupata hizo shule, na zaidi kabisa itawapunguzia hata zile mimba za utotoni, kwa sababu nadhani katika hizo shule kutawekwa miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki, na hii itapelekea baadaye kuja kupata na viongozi wengi wanawake ambao pia wanaweza kuwa ni wanasayansi. Kwa hiyo kwenye hili pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweka kipaumbele katika masomo ya sayansi kwa mtoto wa kike. Ndugu waandishi wa habari, tunawaomba wanawake, wanaume, vijana na wananchi wote kwa ujumla waipokee hotuba ya Rais kwa mikono miwili kwa namna ambavyo imejaa mambo mengi mazuri. Sisi kama wananchi wa Tanzania tunaamini kabisa kwa yale yote ambayo ameahidi Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ndiyo dira ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna jukumu moja tu, kama ambavyo tumesema tangu mwanzo, kuendelea kudumisha amani na utulivu ili haya yote Mheshimiwa Rais ambayo ameahidi yaweze kuwa sasa ndio mwelekeo wetu kama taifa, kwa sababu tunaamini kabisa kwa mambo mazuri yote ambayo ameeleza hata kwenye upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwa sababu alisema anaweza kukawa na mikopo yenye riba nafuu ambayo itawawezesha wanawake na wajasiriamali wadogo kuweza kumudu majukumu yao. Lakini alisema anaweza hata akanunua kwenye masuala ya usafirishaji, alisema atanunua ndege ya mizigo. Kwa hiyo tunaona wanawake wanaweza wakaitumia hii nafasi wakawa hata na biashara zao, hata kama ni za matunda, za mboga mboga, wakaweza kuyafanya ili wakaweza sasa hata kutafuta masoko nje ya nchi, kwa sababu milango sasa hivi inafunguliwa kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi katika hotuba yake. Ni jukumu letu sasa kuwaasa hata nyie waandishi wa habari muitumie kalamu yenu vizuri kuendelea kudumisha msingi huu wa amani, ili sasa wakati huu ambapo taifa letu linapiga hatua kubwa za kimaendeleo na hasa linatoka katika uchumi huu, sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati na tunaweza kuwa katika uchumi mzuri zaidi wote tukishirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo ni wito wetu muendelee kudumisha amani, kila mtu kwa muda wake, kwa nafasi yake, ili wote tushikamane kama taifa na tumpe sapoti Mheshimiwa Rais ili aweze sasa kuyafanya yale ambayo ametuahidi kama Watanzania.